Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya shilingi bilioni 98.893 kwa ajili ya kuimarisha sekta ya elimu katika mikoa ya Mbeya na Mtwara. Fedha hizo zimetolewa kupitia mradi wa kuboresha ubora wa elimu ya sekondari SEQUIP kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe, ujenzi wa shule mpya, madarasa, nyumba za walimu na matundu ya vyoo katika shule za sekondari. Katika mkoa wa Mbeya kuanzia mwaka 2022 hadi 2024, serikali imetoa shilingi bilioni 24.53 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 22 za sekondari za kata, shule ya sekondari ya wasichana ya bweni, ukarabati wa shule ya sekondari ya Mwakaleli na umaliziaji wa maabara. Aidha, fedha hizo zimetumika pia katika ukamilishaji wa madarasa, ujenzi wa matundu 221 ya vyoo, nyumba 8 za walimu, shule 2 za amali, upanuzi wa shule 6 kuwa na kidato cha 5, pamoja na ujenzi wa mabweni na ukamilishaji wa miundombinu katika shule maalum ya wasichana ya mkoa iliyopo wilayani Kyela. Kwa upande wa mkoa wa Mtwara, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa zaidi ya shilingi bilioni 74.36 kupitia mradi wa SEQUIP kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 38, nyumba 21 za walimu, mabweni 29, matundu 137 ya vyoo, madarasa 46 na maboma 27 ya madarasa. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.